Story ambayo kwa sasa hivi ina trend ni hapa ambayo nimekusogezea inayomuhusu mwanakaka Harmonize. Tunamfahamu kabisa Konde Boy, mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sasa hivi na ana trend kinoma noma, pamoja na mwanadada Nandy, mwanadada ambaye sasa hivi anajituma, anafanya show mbalimbali, anaendelea kufanya performance, akiendelea kutisha kinoma noma. Wameweza tu kukwama kwa kusafiri kuelekea nchini Marekani kwenye tamasha la One Africa Music Festival. Sasa walivyoweza kukwama kuelekea kule kwenye hiyo music festival ya One Africa, watu wakazidi kufungua, wakasema ni kwa nini, mbona Diamond ameweza na amefanya performance vitu kama hivyo. Wakaendelea kufunguka na kudai ya kwamba kitu kilichosababisha bana ni kutokuwa na visa. Sasa tunataka tuingie hapo. Kabla kabisa sijaendelea na hii story, swali tu ni kwa nini ni wasanii wakubwa, watu maarufu, wanajulikana, wanasafiri huku na kule, imekuwaje wakashindwa kufanya hicho kitu hapo, kuwa na visa ili waweze kuingia kule nchini Marekani? Na tunafahamu kabisa bana Donald Trump ni rais ambaye hatakagi utani, akisimamia kitu chake amekisimamia, na aliweza kupromise mwanzo kabisa kabla hata haya mambo hayajatokea nini, akaweza kabisa kuahidi kwamba amna mtu wa nchi nyingine ambaye si Marekani hataweza kuingia bila kuwa na visa kadi. Unaona, na vitu vingine kama hivyo hapo vingi sana. Hii ni utaratibu wa kila nchi, huwezi kuingia kwenye nchi ya mwenzio bila kuwa na visa card, lazima uwe nayo ili uweze kupata usafiri na mambo mengine kama hayo. Ikawa staili fulani hivi watu wakazidi kusurprise, kwa nini imekuwa hivyo? Harmonize ni mwanamuziki mkubwa na ana mpenzi wake Sara, ina maana hawaendagi out, hawaendagi nje ya nchi, inakuwaje sasa imekuwa hivyo? Kwa hiyo ikaonekana kama design fulani hivi kuna kitu ambacho kimeendelea, ndio maana wasanii hao hapa wakashindwa kutoboa na kuelekea kule. Kwa hiyo mambo ambayo sasa hivi yanaendelea, story ambayo iko chini ya carpet ni kuhusiana na kuzaniwa ya kwamba kuna upendeleo kati ya Diamondplatnum, Nandy pamoja na Harmonize, ndio maana wakashindwa kuenda Marekani na kwenda kuperform na wao show ile, wahudhurie katika ile One Africa Music Festival kwenye hilo tamasha. Tamasha hilo liliweza kufanyika Marekani. Harmonize na Nandy walikuwa ni kati ya wasanii ambao walipaswa kutumbuiza kwenye hilo tamasha, na hilo linalojumlisha wasanii wengi sana wa Afrika ambao walikuwepo, akiwemo pia Simba Chibu Chibudenga Diamondplatnum. Pekee naye alifanikiwa kusafiri, lakini hao wawili ndio hawakusafiri, wakashindwa kutokana na kutokuwa na nini na visa. Ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana wasanii wakubwa kama hao. Harmonize, kulingana na hichi kitu ambacho kimetokea sasa hivi, kushindwa yeye kuingia Marekani na ikiwa visa ndio sababu ya yeye kushindwa kuingia, akaweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story yake akaandika visa, alafu akaweka kimoji cha kulia. Watu wakafunguka sana mafansi, si unaelewa tena wabongo manyakunyaku wako wengi, alafu siku zote bana mbongo mwekee tu picha caption anakudondoshea peke yake. Wakafunguka mengi sana sana sana, wakamwambia vitu vingi, lakini kati ya comment ambayo ilileta malumbano na mahojiano kwa mafansi wa Harmonize ni comment ambayo ilidondoshwa na ikasemekana kabisa ya kwamba Harmonize bana ni serious kabisa. Sasa ile issue ya kuondoka WCB bana iko wazi, kwa sababu kama Diamondplatnum ameweza kuingia Marekani katika show kubwa sana ambayo Harmonize angeweza kuwepo kwenye ile show, angekutana na wasanii wakubwa sana kina Wizkid, kina Yemialade, alafu angefanya vitu vikubwa zaidi na collab na vitu kama vile, angeendelea kuhits kinoma noma, lakini ikawa ndio hivyo tena amelost. Kwa watu wakafunguka wakadai kabisa WCB ingemfanya Harmonize aweze kutoboa, wala wasingejali tena kuhusiana na visa, kwa sababu angetengenezewa tu, maana Chibu Chibudenga Diamondplatnum mwenyewe alikuwepo kule na aliweza kuingia Marekani. Ni kitu ambacho kilikuwa simple tu kwa watu wakaamini kabisa ya kwamba bana sasa hivi Harmonize hayupo tena WCB kiuhalisia, ndio maana akashindwa kutoboa na kwenda kwenye ile show, kwenda kuperform, kufanya vitu ambavyo vimewakisha ile show kinomanoma kabisa, ili ahakikishe kabisa ya kwamba kwenye ile show angehit kinomanoma na watu sasa hivi wanavyomkubali, ingetisha. Yani mambo yangekuwa ni moto, mambo ni fire. Lakini sasa ikawa ndio hivyo tena, Harmonize akashindwa kuperform, akashindwa kwenda. Ni vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani tena. Ndio maana unaambiwa usidharau kijiko ukipata mwiko. Harmonize angetakiwa kabisa kuhakikisha ya kwamba wanapanga vizuri na Diamondplatnum, kwa hiyo hayo yote yasingeweza kutokea. Je, ni kweli ya kwamba Harmonize ameshindwa kuwa na hiyo visa ama ni figisu tu zimetokea? Lakini kama ni figisu basi na kwa Nandy isingekuwepo.
Hii inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo walikuwa hawajajipanga na siku zote hawajajipanga, ndio maana ikatokea kitu kama hicho kichanso wakashindwa kwenda kufanya hivyo. Lakini siku zote mimi naamini kabisa kwenye kila kitu, sana sana watu kama hawa wakubwa, wanamuziki au ma celebrity mbalimbali, huwa wanakuwa na ratiba bana, timetable. Imekuwaje? Au meneja ambaye sasa hivi Harmonize yuko naye ni mdosho tu, hajui kupangilia, hajui kuhakikisha kabisa kwamba bosi wake ana kila kitu ambacho kinahitajika kulingana na timetable na sehemu ambazo huwa anatakiwa kwenda. Kwa hiyo ikawa design fulani hivi mafans wanajiuliza maswali mengi, maswali ikawa mengi. Yani Harmonize hakutegemea kama watu wataweza kucomment kwa kiasi hicho. Baada ya kuposti hiyo story katika Instagram yake, watu wakafunguka vitu vingi sana sana, wakazungumza mambo mengi. Na moja kati ya kitu kingine ambacho watu walifunguka kuhusiana na Nandy na Harmonize, wakadai tu ya kwamba ni kweli upcoming music artist kweli wao, lakini sasa walikuwa hawajajipanga na ikasemekana kabisa ya kwamba hawajawahi kufanya vitu vikubwa kiasi hicho. Ndio maana kwao ilivyokuwa kama surprise, wakashindwa kupangilia nini wafanye, kipi cha kuacha, kipi cha kufanya. Ndio maana wakashindwa kuelekea kule nchini Marekani na kwenda kufanya performance kama ile. Na pia Harmonize ikaonyesha kabisa uhalisia, kila kitu ka open wazi ya kwamba sasa hivi bana ameondoka WCB, kwa sababu angekuwepo WCB Harmonize kila kitu kingekuwa arranged, unaona. Kwa hiyo kama Diamondplatnum anaenda, meneja anaelewa, anatambua kila kitu, lakini kwa sababu hakuwepo WCB, kwa hiyo kila mmoja ana ratiba zake na mipangilio yake. Kwa hiyo ikawa design fulani hivi ye Diamond akaweza kufika, lakini Harmonize akashindwa kwa sababu mpangilio na vitu kama hivyo vilikuwa bado havijawekwa kwenye utaratibu na haijajulikana. Ndio kitu ambacho sasa hivi kina trend na watu wakizungumza vitu vingi sana ya kwamba dogo Harmonize anakwama, angetakiwa kushikana mkono na Chibu. Lakini tukizungumzia tena kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB, Diamondplatnum aliweza kufunguka mwenyewe akasema hicho yeye akifahamu ya kwamba Harmonize ameondoka WCB, hapana, lakini anachojua ya kwamba Harmonize sasa hivi ana show mbalimbali zingine tofauti na wao na mambo mengine kama hayo hapo. Akafunguka akakataa yeye kufahamu kitu kama hicho kwa kukizungumzia. Na Harmonize mwenyewe akafunguka akaomba sana watu mbalimbali ambao wanatumia mitandao ya kijamii kumwekea beef kati yake yeye na WCB, sio kitu kizuri. Yeye hajaondoka WCB, lakini tu ni kwamba hayupo tena under WCB, yupo WCB family, lakini si kwamba yupo under wao. Ina maana sasa hivi yeye yuko chini ya mtu mwingine, management nyingine. Umeona, hiyo ndo story ambayo sasa hivi nimekudondoshea, nimekusogezea kuhusiana na Harmonize na Nandy kushindwa kwenda kufanya performance kwenye tamasha kubwa sana ambalo lilikuwa linafanyika Marekani, ambapo angeweza tu kwenda Harmonize, asingekuwa mtu mwingine. Sasa hivi angekuwa mbali, angeongeza kama ni subscribers, followers na vitu kama vile, unaona na wafuasi na mafans wangezidi kuwa wengi, angeweka shavu dodo kabisa, maana kila mmoja angeendelea kumfuatilia. Lakini ikawa kama design fulani ndio hivyo tena, sasa ikawa wamelost. Na Nandy pia angeenda, angekutana na Yemialade, wangepanga collab na Wizkid na mambo mengine kama hayo, na wasanii wengine wengi ambao walikuwepo katika hilo tamasha. Lakini ikawa ndio hivyo tena, kitu kimeshindikana, visa imekuwa sababu ama tunaweza kusema imekuwa kizuizi cha wao kuweza kufika Marekani. Na sheria ya kila nchi na utaratibu wake na principles na laws. Kwa hiyo ukiweza ku break laws ndio hivyo tena, anaanza tena kuwa historia ya kukamatwa kamatwa, kutafutwa tafutwa, ndio hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea kinasikitisha kwa kweli, na mafansi wamekuwa wakizungumza vitu vingi wakiwa hawavutii kabisa na kitu kama hicho, wakimlaumu why, kwa nini hiyo mipangilio haikuandaliwa, kwa nini hiyo mipangilio haikufanywa kabla ili aweze kufika kule na kufanya performance. Hii ndio story nilokudondoshea siku hii ya leo. Drop comment yako kuhusiana na hii story ya Harmonize na Nandy kushindwa kufanya performance. Je, kweli sababu ni visa ama kuna vitu vingine viko nyuma ya carpet ambavyo sisi bado hatujaweza kuvifunuliwa kwa sasa hivi? Lakini soon tu mimi nitakudondoshea tena story nikuelezee nini nimegundua kuhusiana na wao kushindwa kufanya performance. Maana ukimwelezea mtu ya kwamba Harmonize na official Nandy bana eti hawana visa za kwenda Marekani, ni kitu ambacho kinashindikana kabisa kabisa, kwa sababu ni watu wakubwa, wasanii wakubwa, wamefanya performance za aina mbalimbali, wanakuwaje wanakosa tu ya kwenda hapo Marekani? Ndio hivyo sasa. Drop comment yako uzungumzie hii story. Afu mimi yani nao ukiniita hivyo unakuwa Umetisha kinomanoma sana na unakuwa umesound mzuka sana. Shout out kwako wewe ambaye unazidi kutufuatilia Bongo Touch kuanzia mwanzo na kuichagua Bongo Touch kuwa channel yako ambayo unaifuatilia kwa sababu inakudondoshea mastori yote ambayo yanaendelea kumake headline katika mitandao ya kijamii. Bye bye.